Ndio maana hata mwenyewe alisema, mimi nafahamu kulikuwa na jiwe ndani ya mji wa Makka lilikuwa linakuja kunisalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Lakini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alisema, mara zote ninapotembea na mtume naiona miti, vigogo, watu mbalimbali wanakuja wanamsalimia, ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Haya yote tunayaamini, lakini kuyaamini haya hayatufanyi kuzalisha linginelo lisilokuwa alilolifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ndugu wapenzi katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuwa salama na amani, kwa kutuwezesha kuwa katika wale wafuasi halisi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, hii ni neema kubwa katika neema ambazo ametuneemesha nazo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutakuwa ni wanyimi wa fadhila pale ambapo hatukumtakia sala na salamu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, nikutake pamoja na kuitaka nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tulipo patakuwa ni salama, na usalama wake patawezekana pale ambapo waja hawa wakaonesha utayari wao kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, niliwasilisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtumewe sallallahu alayhi wasallam, na mtume akituwasilishia sisi taarifa hii kwa kutuambia ya kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, ikiwa sisi ni vipenzi vya Allah subhanahu, tuna upendo wetu kwa Allah, yatakiwa upendo huu tafsirike, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ndivyo yatakiwa mapenzi haya tunayompenda Allah yatafsirike kwa kumfata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo tafsiri halali ya kwamba huyu mja anampenda zaidi Allah subhana, itatafsirika vitendo vyake kwa kumfata mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa namna hii, famahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam fayambaghi iltizamu bilmutaba'ati walmuwafaqa. Alkadhalika, mapenzi yetu tunapompenda mtume sallallahu alayhi wasallam yatakikane yatafsirike yale ambayo aliyokuja nayo mtume, mimi nimeyatekeleza vipi? Yale ambayo aliyonikataza mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimekemeka kwa namna gani? Kwa hali ya namna hiyo ndipo tutakutafsiri una mapenzi halisi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wa min al-ajab hirsu min an-nas ihtifali bimaulidi sallallahu alayhi wasallam. Cha kushangaza ndugu zangu katika imani, wale ambao leo wametokea watu wakajinadi ya kwamba ni wao ahbabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, eti ni wapenzi wa mtume, na upendo wao ukatafsirika kwamba pale ifikapo mwezi wa Rabiul Awwali, mwezi wa mfungo sita, kila ifikapo tarehe 12 ukaa na uadhimisha mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma ilmihim Annahu lam yaf'alhu sallallahu alayhi wasallam wa lam yaf'alhu ahadu min as-salaf as-salih. Wanafahamu ya tosha ya kwamba hili ninalolifanya hajapatapo mtume wetu kulifanya, na wala wale waliomtangulia haijapatapo kutokea kulifanya hili. Ni masikitiko makubwa ndugu zangu katika imani. Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja alikuwa amehiji na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hija wanaoita hijjatul wadaa. Alimuona Mtume anaenda sehemu fulani anajisaidia, ametoka eneo hili anaenda sehemu nyingine anajisaidia. Kwa mwaka mwingine Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume tena hakuwepo kwa mara ile, akaonekana Jabiri radhiyallahu ta'ala anhu na yeye anaenda, mara anaingia kichochoro hichi, mara anatoka hapa anaingia hapa, mara atoka hapa aingia hapa. Aulizwa, kwa nini unayafanya haya ya? Majibu yake anasema, fa inni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajata, mimi nilikuwa nikimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikidhi haja zake. Fa aradtu iktidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi sikuwa na haja yoyote, bali nami nilitaka nimfuate kile alichokifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakadha salafu salih fi hirsihim wa uluwi alhimma fi mutaba'ati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa na himma ya hali ya juu katika kumfuata mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo imekuwa kinyume chake. Watu wametokea baadhi ya watu wakayafata haya, wakisadili na aya mbalimbali zilizokuwa ambazo haziambatani na haya. Ndiyo aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min waraikum ayaman yurfa fiha alilmu wa yadhhara fiha aljahlu. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema kwa kusema ya kwamba inna min waraikum ayaman, katika masiku yenu yajayo, yurfa fiha alilmu, elimu itatoweka. Kila mmoja atakuwa ni mzungumzaji katika dini, kila mmoja atakuwa anazungumza yanayohusiana na dini. Itafikia wakati mtu atasema mimi sijasoma dini, lakini katika mambo ya dini unidanganyi hata kidogo. La haula wala quwwata illa billah. Patatokea watu wanazungumza mambo ya dini, lakini mambo hayo ya dini wao hayo hayafahamu hata kidogo. Na ndivyo ilivyokuwa leo dhahira daiya, dhaharat dua, maduati wamedhihiri hivi sasa ambao wanalingania katika haya, wakistadili inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fastadallu bihtifali bimaulidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Vilivyoteremka aya hii na wewe unayokuja sasa, ni nani aliyeifahamu aya hii zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ma kana yakhtur fi balihim, ma kana yakhtur fi balihim, haijawadhihirikia maana hiyo. Bali masahaba walimuuliza Mtume, kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, vipi tutakusalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Majibu ya Mtume alisema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hakadha arshada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndivyo alivyowaelekeza masahaba wake. Sasa wewe yanatokea wapi maana hii mpaka uwakusanye watu wanaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Lakini cha kushangaza kabisa, hata yale yanayosomwa kwa kile ambacho wanaamini ndio katika kumwadhimisha Mtume, katika kile kitabu anachokitambua au kijulikanacho kwa maana ya kwamba Maulidi ya Barazanji, ukisoma baadhi ya dondoo utashangazwa na yule msikilizaji anaitikia jambo ambalo haliambatani. Tatolea mfano katika kile wanachokisema mlango wa kwanza, mtunzi akaanza bismillahir rahmanir rahim. Baada ya hapo akasema abtadiul imlaa bismi dhati aliyya, naanza kuandika kwa jina la Allah lililokuwa juu. Wale waliokusanyika husema sallallahu alayhi wasallam. Wapi ametajwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ni wapi ametajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na ndivyo hivyo hivyo ukitazama katika ule mlango wanaoita mlango wa sita, kuna eneo limeandikwa wakumma min albiladi alajamia, katika miji ya kiajami, miji isiyokuwa ya Warabu, mmojawapo unaitwa Al-Qumma, wa kumma min albiladi alajamia. Yule msikilizaji husema sallallahu alayhi wasallam. Fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi Waislamu? Tunapotoshwa hata miji naye tuseme sallallahu alayhi wasallam. Ni ujinga wa hali gani ndugu zangu katika imani? Ni ujinga wa hali gani atokee leo mtu aseme Tanzania alafu useme sallallahu alayhi wasallam? Allahu akbar. Lam nataadab bi adabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi tumtuzie heshima mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Siku moja mmoja katika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika anamtaja mtume, akalia sana, machozi yakamtoka mpaka uso ukabadilika. Kaona hapana, wacha nimwendee mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anamwendea, ya Rasulullah, fa inni dhakartu laka, mimi nimekukumbuka, falam atik hatta an atiya bika ya Rasulullah, nimeshindwa kuvumilia, lakini ule ustahimilivu baada ya kushindwa nikaona hapana, wacha nimwendee mtume wangu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini nikakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema atawakutanisha mitume na mitume yake, kwa maana mitume itakuwa pamoja. Lakini nikafikiria mimi, je, endapo kama nitaingia peponi, fa in dakhaltu aljanna falam arak, endapo kama nitaingia peponi sitakuona, kwa kuwa wewe utakuwa upo pamoja na mitume wenzako. Nikaona hapana, wacha nije kukutazama mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nikafikiria upande wa pili, fa in dakhaltu an-nara, endapo kama nitaingia motoni, falan araka abada, sitakuona kamwe. Nilipoyafikiria haya yote, nikaja nikuone mtume wangu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakadha salafu ridwanullahi alayhim ajma'in fi mahabbatihim lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio masahaba wa mtume, hawa ndio wema wa mtume sallallahu alayhi wasallam aliowazungumza, namna gani walivyokuwa wakimpenda. Lakini ndivyo ilivyo. Mtazame Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, alipoambiwa na mtume naelekea Yemen kafanye da'wa, lakini anamwambia wala'allaka tamurru bimasjidi hadha, uko uendapo inawezekana ukarejea ukapita ndani ya msikiti wangu huu. Wala'allaka tamurru biqabri, Lakini pia unaporejea yawezekana ukalikuta kabri langu ukalipita hapa. Subhanallah. Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu alijikuta ameanguka, fa akabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tazama hawa masahaba walivyokuwa wakimpenda, mboni haijapatapo kuyafanya haya? Ndugu zangu katika imani, hatujafikia daraja ya kuwapita masahaba wa Mtume katika upendo wao kwa mtume wao. Mara zote tunampigia mfano Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, pale ambapo alipopigwa na Utba bin Rabi'a kiasi ambacho la yashukuna bimautihi, hakuna yeyote aliyokuwa na wasiwasi ya kwamba Muhammad amefariki. Anapelekewa Ummu Salma, anaambiwa mwanao huyu muhudumie, mwanao huyu ameshatufia. Lakini akhiri nahar, mwishoni mwa mchana, jioni, Abubakari anazinduka. Jambo la mwanzo analoliuliza, kaifa halu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nataka kujua hali ya mtume wangu ipoje. Hebu nifahamisheni hali ya mtume wangu. Wale waliomleta na ndugu na jamaa, famasahuhu waazzaluhu, wakamziba mdomo na wakamlaumu, yanaonekana huyu haipo sawa. Mama yake anaambiwa awishrabihi au it'amihi, hebu mtengenezee chakula, muandalie kinywaji anywe, yawezekana humu ufahamu umepotea, maana muda mrefu tangia apoteze fahamu. Abubakari anasema fa inni la at'amu shay'an wala ashrabu shay'an au ati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sipo tayari kula chochote, sipo tayari kutumia kinywaji chochote mpaka nimwendee mtume wangu nijue hali yake ipoje. Subhanallah. Ummu Salma anamchukua mwanawe akiambatana na rafiki yake, wanaenda Darul Arqam, ambapo makaru Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wanaenda katika ofisi ya mtume, wanaenda kukutana na mtume wao. Anafika pale mtume anamtazama Abubakari anavyokokotwa, machozi yanamtoka, ananyanyua mikono kumuomba Allah ampe shifa ya haraka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abubakari anamwambia hapana ya Rasulullah, usiniombee dua, usifanye hivyo ya Rasulullah, naomba dua hilo muelekezee mama yangu, muombe aingie katika dini ya Uislamu. Subhanallah. Hakadha salafu fi mahabbatihim li rasulillah. Haya ndiyo mapenzi halisi waliokuwa nayo wema waliotutangulia, namna gani walivyokuwa wakimpenda mtume wao. Wewe unampendaje mtume wako kwa kulifanya lile ambalo hata yeye mwenyewe hajapatapo kulifanya, bali hata wale waliomfuatia hakuna yeyote aliyofanya, bali limetoka nalo na karne ya saba, ad-dawla al-Fatimiyya, ad-dawla ash-Shia, وهم الذين لعنوا أصحاب رسول الله، وهم الذين لعنوا أصحاب رسول الله. Ni karne ya saba baada wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambao ndio waliozalisha hali hii, wakazalisha idi maalum, maadhimisho maalum ya mazazi ya mtume, walilhasan walilhusein walilfatima walilkhalifati alhadir. Si hivyo tu, bali kwa Huseini ibn Ali, kwa Hasan ibn Ali na kwa khalifa aliyopo madarakani wakati huo, wakaanzisha idi maalum ya kuadhimisha, na ndipo ilipotokea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni nani asiyojua mabaya ya pote hili potofu, namna gani walivyowalaani masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Mtazame yule fedhuli aliyoenda katika kabri la Husaini ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, fataghawata, anaambiwa hili ni kabri la Husaini ibn Ali. Alichofanya alisaidia haja kubwa. Subhanallah, chuki aliyokuwa nayo. Fabtalahu Allahu subhanahu, Allah akampa mtihani, akampa maradhi ya mbaranga, akampa maradhi ya upofu, lakini janga la maafa ya njaa, kwa maana umaskini, yeye na familia yake. Haulai alladhina anshau, hawa ndio waliozalisha haya. Wewe unawasapoti waliomdhalilisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu aturudishe katika sunna sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabu arrahim. Alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Shukuru fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu, nimtakie sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tulizungumza mapenzi ya kumpenda Allah, lakini haya haya ndipo tunasema mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulipotakiwa kumpenda Allah, tulitakiwa tumfate mtume wetu, na tunapompenda mtume wetu inatakiwa tumfate pia huyo huyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, umma leo umeharibikiwa, umeacha akhlaqi Rasulillah, umeacha tabia, umeacha maadili, umeacha yale yote aliyoyaelekeza mtume, hatimaye wakazalisha mengineyo ambayo hayapo. Subhanallah, watu wamepoteza kumwogopa Allah kiasi gani, namna gani wanapofikia wanalizalisha jambo ambalo halikuwemo. Tazame Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, fi waqa'ati al-Yamama, vita ambavyo vilivyotokea waqa'at al-Yamama, wakad istushhida kathiru min al-qurra, wanawazuoni wengi waliohifadhi Qur'ani wengi wameuawa katika vile vita, katika vita vile. Umar anamfuata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala akimwambia, innal qatla kad istaharra ala alqurra, mauaji yamewaelekea wale waliohifadhi Qur'an, waonaje tukaikusanya Qur'an? Abu Bakar anamwambia, fa inni la af'alu ma lam yaf'alhu sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo unalolileta Umar siwezi nikalifanya hata siku moja. Kwa nini? Jambo hili hajapatapo kulifanya mtume wangu sallallahu alayhi wasallam. Lakini akaenda akasali salata al-istikhara, mwisho yote akabainikiwa ipo haja ya kuikusanya Qur'an. Qur'ani ikakusanywa, lakini anafuatwa yule aliyokuwa mwandishi wa mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Zaid bin Thabit, kiambiwa ya kwamba wewe ndio uliokuwa mwandishi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakari anamkalifisha bihadhihi almuhimma aljalila, jukumu zito sana, anamwambia kusanya Qur'an. Zaid bin Thabit anamwambia, ya khalifa, fa inni la af'alu ma lam yaf'alhu sallallahu alayhi wasallam, siwezi eti mimi nifanye lile ambalo hajapatapo kulifanya mtume wangu sallallahu alayhi wasallam. Nawezaje kuyaandika hayo? Nawezaje kuyakusanya hayo? Moni mwenyewe hajapatapo kuyafanya, moni hakutuelekeza hayo, yawezekana vipi leo mimi nianzishe jambo hilo? Hakadha salafu salih, namna gani walivyokuwa wakifuata maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haina maana ya kwamba wanatokea baadhi ya watu usema hawa hawampendi, si wapenzi wa mtume, hawana mapenzi na mtume. Hapana kabisa. Tunaamini ya kwamba tunathamini mazazi ya mtume, lakini sio kwa namna hii. Tunamthamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini sio kwa maana hii. Na ndio maana mtume wetu siku moja alionekana amelala, akaja Jibril alayhi salatu wassalam akiambatana na malaika wengine, wakamwambia zinuhu Muhammadan, hebu mpimeni Muhammad. Mtume anasema fawazanani biashara, wakanipima na watu 10, farajahtu bihim, nikawazidi watu 10. Wakamwambia zinhu bimiati min ummati, wampimeni kwa watu 100. Mtume anasema fawazanani bimia, wakanipima kwa watu 100, Farajahtu bihim, hatimaye nikawazidi. Jibrili anawaambia tena, zinhu bi alfi min ummati, ebu mpimeni kwa watu 1000. Mtume anasema fawazanani farajahtu bihim, hatimaye watu 1000 wakapima uzito wao na uzito wangu mimi, lakini mimi nikawazidi. Jibrili akasema hata kama mngepima ulimwengu mzima, farajaha bihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa juu. Huyu ndio Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunathamini, ana miujiza mbalimbali. Allahu akbar. Siku moja Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akionekana akitoa khutba juu ya kigogo cha mtende, masahaba wakafikiria kwa nini tusimjengee mimbari? Akatengenezewa mimbar. Baada ya kutengenezewa ile mimbar, akahama kile kigogo, akaenda kusimama katika mimbari yake. Hatimaye akasikia kelele, bukaa al-anin, bukaa as-sabi, kilio cha mtoto analia. Kumbe kilikuwa ni kigogo cha mtende, akaenda akakituliza. Namna gani kigogo cha mtende kilivyokuwa kikimthamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunayaamini haya yote. Imeonekana siku moja mabedui akimuuliza, man anta, wewe ni nani? Anamwambia inni rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Anamuuliza, wewe kweli ni mtume wa Allah? Anamwambia inni rasulullah, mimi ni kweli ni mtume wa Allah. Akamwambia, unakiona lile kole la tende unaloliona lile linaning'inia katika mti? Akamwambia ndio. Je, nikiliita likaja hapo utaamini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaliita lile kole la mtende kama vile lilivyokuwa nazi ziwe juu, alafu ziite nazi zikaja. Ndivyo alivyofanya Mtume, akaziita zile kole za mtende zikaja, alafu baada ya pale akaziamuru zirudi pale pale. Fa aslama hadha al-a'rabi, huyu bedui akasilimu. Yote haya tunayaamini kuwa Mtume ana nafasi gani, na ndio maana hata mazazi yake alipozaliwa moto uliokuwa Irani ulizimika. Wanshaka iwanu Kisra min mahabatihi wa naru farisin rabbul arshi atfaha, ule moto uliokuwa unamwabudu kinyume na Allah ulizimika, majengo yaliporomoka. Yote haya tunayaamini, lakini kuyafanya maulidi kwa kufanya kuadhimisha haya hayatokani na yale aliyoelekeza Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hata mwenyewe alisema, mimi nafahamu kulikuwa na jiwe ndani ya mji wa Makka lilikuwa linakuja kunisalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Lakini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alisema, mara zote ninapotembea na Mtume naiona miti, vigogo, watu mbalimbali wanakuja wanamsalimia, ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah. Haya yote tunayaamini, lakini kuyaamini haya hayatufanyi kuzalisha linginelo lisilokuwa alilolifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hebu mapenzi yetu tuyafate yale ambayo aliyotuamuru Allah subhana kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu ana mengi aliyotuelekeza, ana mengi aliyotufunza. Mboni katika sunna 1, 2, 3, si mwenye kutekeleza. Tazama familia yako ipoje? Je, inafanana na familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Wewe ambaye unasema eti unampenda Mtume, unadhikiri kuanzia asubuhi mpaka alfajiri, lakini sala panakimiwa, kad qamati sala, kad qamati sala, wewe huendi kusali. La haula wala quwwata illa billah. Famin aina hadhihi almahabba? Mapenzi gani haya? Eti unadhikiri, unapiga dufu zako ukiamini ya kwamba unampenda Mtume, sala inakimiwa, wewe hautaki. La haula wala quwwata illa billah. Tazame Al-Hasan al-Basri rahimahullah, alikuwa salatu al-fajri inafika wakati anaamka kupitia jogoo akiwika, ndipo yeye anazinduka. Siku moja jogoo huyu hakuwika asubuhi, alipoamka tu akachelewa salatu al-fajri, akamwambia ya kwamba we jogoo, leo umenisababisha nimechelewa sala katika wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo maisha yako yamefikia ukingo. Alienda kumchinja.
Subhanallah. Watazame hawa walivyokuwa wamemwelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe unasikia adhana, unasikia ikama, alafu ndipo wa kwanza wewe una lile tasbihi lako linaning'inia, ukiamini wewe una daraja umefikia, wewe madhambi umesamehewa. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, tupo wapi na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Tunasema ya kwamba sisi tuna mapenzi halisi, tuna mapenzi muda wote tunamsalia, kila sala zetu tunamsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innamal mu'minu ala dawam, wa innamal mu'minu ala dawam muttabi'an munqadan mutaasiyan ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa innamal mu'minu ala dawam, wa innamal mu'minu ala dawam, muumini mara zote, nyakati zote, muttabi'an ala rasulillah, huwa anamfuata mtume, munqadan ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lazima awe mnyenyekevu kumyafuata maelekezo ya mtume, mutaasiyan ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hebu tuyarudishe mapenzi yetu katika kumpenda mtume wetu, lakini kumpenda namna gani? Kwa kuyafata yale ambayo aliyoyaelekeza. Na ndio maana siku moja Anas bin Malik anasema alikuja mtu mmoja akimwendea mtume akimuuliza, matasaa, muda gani kiyama? Mtume anamuuliza, madha a'adatta laha, umeandaa nini kuhusiana na kiyama? Una maandalizi gani? Unajua uzito wa kiyama? Alimwambia, sina lolote nililoandaa, sio mwenye ibada hizo kwamba nimejikidhi kimahitaji ndani ya ibada. Hapana, sitambui ibada yangu imekubaliwa kwa kiasi gani, lakini nililokuwa nalo ni moja tu, fa inni uhibbu Allaha wa rasulah, mimi nampenda Allah, nampenda mtume wangu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale mtume akamjibu katika riwaya nyinginezo, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa, atakuwa naye yule ambaye anayokuwa na mapenzi naye, lakini mapenzi sahihi, innal muhibba liman yuhibbu muti'un, mtu ukimpenda mara zote unamfata. Hata ndivyo ilivyo maisha, mwanao unapompenda ndipo anapokitaka kitu fulani, basi unafanyaje? Unatekeleza lile ambalo analolitaka mwanao. Ndivyo alivyo mkeo anapotaka kitu fulani, kwa kuwa una mapenzi nayo ndipo unafanya. Mtazame Mtume wa Allah, Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalam, mapenzi aliyokuwa nayo kwa mwanawe alivyokuwa akimpenda, na ndio maana alipooteshwa ndoto ya kwamba anatakiwa amchinje, alipata wakati mgumu sana. Alimfuata mwanawe akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, nimeamrishwa na Allah subhana, nimeamuriwa na Allah, natakiwa nikuchinje. Sasa mwanangu, unalionaje hili? Unalipokeaje? Lakini mtoto mwenyewe alikuwa ni mtoto msikivu. Fandhur madha tara, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Na ndivyo tunatakiwa tuwaelekeze watoto wetu wakajifunze suna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwatoe vijana wakasome darsa mbalimbali, wamtambue mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Sasa tathmini mwanao aliyokuwepo hapa, mwanao uliokuwa nayo ndiyo mtoto wa Ibrahim alipoamriwa achinjwe, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, tekeleza baba yangu, utanikuta mimi malipo ya hayo yote pamoja na wale walio wenye kusubiri utanikuta. Au mtoto wako ndiyo yule ambaye alipoambiwa na Allah, ya bunayya arkam ma'na, ewe mwanangu panda pamoja nami katika safina hii. Mtoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam alisemaje? Mtoto alimwambia babie kwa kumjibu majibu ambayo hayakutegemewa kumwambia baba yake, saawi ila jabali hadha, nitakimbilia mlima ule pale ndipo nitapoelekea baba. Usijipe taabu, ondoka na shughuli zako, endelea na majukumu yako, mimi sina haja kabisa, ondoka na safina lako kokote uendapo, lakini mimi nitapanda mlima ule pale. Babia anamwambia la asima al-yawm, hauna mahala pa kukimbilia mwanangu. Sasa tathmini mwanao yupo wapi katika hapa? Ni yule mtoto wa Ibrahim alipoambiwa ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, akasemaje? Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Yupo tayari kutekeleza? Au mwanao ndiyo huyu? Wewe baba, kama unataka kusoma nenda kasome. Wewe baba, kama huyaoni haya, mimi nimeyaona haya. Ndugu walezi na ndugu wazazi, tondokeni tukawajenge watoto wetu kumfahamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم ردنا ردا جميلا، اللهم ردنا ردا جميلا، اللهم ردنا ردا جميلا، وأقم الصلاة.